Anyone who knows the city of Nairobi terms it as a fruitful city. A good number of people from upcountry enter the city with hopes of transforming their life state. Now, what you didn't know, apart from the city putting Kenya among the outstanding countries in the map, there is still a section of people living under very poor state and conditions. During this period of the global pandemic COVID-19, and as it continues to shake the world, citizens who live in the slums are experiencing very hard times.
Kuja tu hivyo hivyo. Yeah.
I will take you to one of the poor slums here in Nairobi, which is Korogocho Slums, an area that has not been highlighted by many but holds a larger area of slum houses after Kibera and Mathare. It holds more than 150,000 to 200,000 residents. The slum is under Ruaraka constituency, Nairobi County, that is 11 kilometers from the Central Business District. Poverty here in the slum is like a norm. Everybody strives to make sure he or she makes ends meet by the end of the day. Apart from it being a poor slum, crime, sicknesses, and even the hygiene are factors that worry oneself, with it being considered as the mother of 9 other small villages, that is Grogan, Ngomongo, High Ridge, Kisumu Ndogo, KA, KB, Gitathuru, A and B. I decided to take a tour here at Korogocho to search for a hero who strives so hard to bring change in this community, that is after transforming from being a thug to becoming an asset to the people of Korogocho. His name is John Kabuch, but his parents refer to him as Gaddafi or Jonte. Gaddafi was born and raised in Korogocho, and he gives me the synopsis of his life. This river has been a hideout to all the crimes from way back in the previous years, but the government, with the help and collaboration of the youth like Gaddafi,
Nilikuwa na have sana kujinyima, hata familia yangu ni nyime, lakini ile familia ingine na hii community yangu iko nyuma yangu hii bigi iweze kugain. Unapata kuna mtu ana come through kama Juliana, first time yake kukam hapa alikuwa anasikia coach anatokwa na roho. Mimi coach, mimi siingii. Gaddafi, mimi I'm not coming to Korogocho. Let me send you money or send you 2 to 3 things upe wenye wewe una feel like. Na kuwa like hadi ukinipa hiyo kitu ita ni benefit mimi mwenyewe na they come through. Ndio wana wale watu napea, ndio wana wale watu wana benefits, ndio wana wale watu kwa hii ground wana feel hizi challenges zime overcome.
changes can already be seen. Gaddafi narrates what made him live the thug life and change his ways as per now. He wants the community to change through his initiative of speaking to the youths in stopping crime.
Sai hiyo mtaa na hii COVID, maboi wa nduthi walikuwa wanalipanga so ine bike before COVID. Sai wakashikishiwa so 3. Sai unapata wanalipa so 2 na bado hiyo so 2 ni mvutano, unaona. Nikakaa nikamwambia Juliana, maboi wengi huku hivi wako under depressed mbaya. Wanadai tu youth wa kubonganga nao freestyle, like freestyle talk, kubonga tu nao tu normally. Ule boy mna have fun, mna have jokes, lakini ana have ku decrease pressure yake na kutoa ile evil mind kwa mind yake ya kuweza kufanya labda kama suicide, kuweza kutumia ma drugs, kuweza kuingia kwa crime.
Through his efforts as he partners with the police during this pandemic, so far the community has not had any reported cases of crime.
Manze, hii dance site mimi imenitoa far, ndio imeni grow manze, nikiwa on my mother's womb manze, ame struggle na mimi akiwa tu hapa hapa kwa hii dump site. Hii dump site mimi imenitoa mbali na kunipea life, kunipea future, kunionyesha venye life bado inakaa, kunionyesha different people in a different perspective.
As we thrive to protecting ourselves from contracting coronavirus, people like Gaddafi are important and helpful assets in the community and deserve to be recognized through their initiatives.
Nikakam kupata kwa hii dump site, nikapatana na lot of friends manze, kapata na wengine wanani link into drugs juu obvious mahali una deal na Mahali unadu na takataka like garbages za kila mahali all over Nairobi area zuka hapa hivi dump site. Unapata nilikuwa tunashikana maboy kama 10, tunajipata tumeenda kuendea garbage kama Mlimani let's say, ama Karen ama Githurai, anywhere from outside Dandora and Korogocho, juu tuko tunaharibu area yetu. Napata tukienda kama Karen tumeenda kuchukua garbage, napata wale wenye uko nao bado wewe uko busy, lakini wale wamejiassociate na crime. Hiyo time kulikuwa na tutulituli ndizo zilikuwa zinaibiwa sana manze. Ukipata mtu ako na touch yenyewe ulikuwa feel umepiga kitu mzito manze. Ukipatana na ode amelalisha mahali, napiga tenje yake unaingia ingia nayo, unashika bado ile track ya tako ndio itakurudisha mpaka hapa hapa mahali ilikutoa. Boy wawili watatu wakaanza kuni link up na vitu za crime, wakaanza kuni link up. Najua kila kitu inakuanga na connection, hakuna kitu inanga connection. Hadi crime, mtu anakuambia kuna shamba fulani inadai twende tupige huko shughuli. So all over nikakuwa 13, nikaingia 15 years bado nikaanza sasa kuingilia drug sana sana. Nikaanza sasa, hiyo time ilikuwa ni mangwai malocal sana sana. Sasa ulikuwa unapata tukiwa hapa hivi dump site, kuna area ilikuwa na base hapa, kulikuwa na base kadhaa. Sasa hii ni change naona juu pia maboy amekaa kujua si lazima uishi kwa crime manze, unaweza change to anything else. So ile company nilikuwa nao there before, wengine saa hii manze it's sad kusema si uko nao panao, nimezika wengi. Wengine saa hii wako inda, like kuna best yangu ako inda amefungwa 30 years akabe inda, na ni ngori alikuwa amefanyanga akiwa mtoi
Gaddafi anasimulia kilichomfanya akawacha uhalifu na kubadili mienendo.
manze. Crime nishaipiga manze, nishairob kwetu kwenyewe, nishairob kwetu kwenyewe ambapo sikuwa najua ni kwetu, juu madhangu na budangu walika mingi waka divorce when I was 2 years. So mmoja alikuwa anatoka hiyo Gregonia akaniambia kuna mboka msee, kuna mzee mwingine pale anajisikia skari hii kijiji, without knowing is my father manze. Mi nikasikia manze ni do na mokoro wa maina na do na nyumba tunalipa 800. Sasa nikienda na ama boy hata anipe tao, hiyo siku ilikuwa ile tao ya brown, ndalipa nyumba nikam nijenge mokoro 100, alafu hiyo 100 ingine niingie nayo sasa base. So time tuliendanga kurob hiyo place, mi nilikuwa mdogo, nilikuwa na mabuda walikuwa wananishika, mi nilikuwa narushwa, nilikuwa itangwa jumper. Na hapo ndipo jina Gaddafi ilikujanga, juu pia Gaddafi hadi yeye na ile country yake alikuwa akisikia mahali pana do ndipo anarukia, na akirukia hapo mahali pana do anaileta isaidie community yake, hakuwa anaileta isaidie ati watu wengine, alikuwa anaileta isaidie country yake. Unakaa mnapata tuliingianga ile area, mimi nilirushwa ndani kufungua genje, kumbe mzae alikuwa ngwako lu, mzae wangu mwenyewe ako choo. So it's ni saa 9 tumetoka round manzi, hakuna kitu tuko nayo. Kurushwa hivi kwenda kufungua manzi, mimi nishagrabiwa na fala, wekelea fala, wekelea fala, kumbe naekelea mzee wa mine juu ni mokorino, yeye anga amefunga kilemba. So in the process venye nigrabiwa hivi, wale maarifu wangu walikuwa nje, niliweza kufungua gate wakaingia, tukawadunga. Kuwadunga ilikuwa ngoma na stop ina panga. Sasa tulikuwa tunatumianga panga na nyundo. So nyundo ulikuwa unapiga mtu ya magoti, anaisha grease, anakupea kila kitu hadi mahali ameweka. But saa hii like ama boy wenye wamekaa nyuma yetu, like wenye tumewachana 3 to 5 years, wanakaa na hii race ya tunadai kufungua group manze, tunadai Gaddafi tulete mtu fulani hapa, tunadai Gaddafi sisi to preach peace manze kwa hii entire community tuko nayo. But then tukaanzanga hiyo preaching Grogan area, it's our one of our village bado huko ikananga Crime ikaendanga ikidecrease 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 mpaka sahii wanadu car wash zao, sahii wana nduthi za loans, tuliweza kupata hadi na watu wanatulink up na maloan.
Sababu tuseme uzuri pande ingine unisaidie, unajua kuna wakati mtu hulemewa, kijana kuja ananisaidia, unajua kuniinua kidogo. Hapo ni penye tu Mungu anaweza muweka tu, penye Mungu atamuinua.
During this COVID-19 sahii na feel tu niko so thankful kwa maboy wale wote tuko nao, juu na hii COVID hakuna do, na hii COVID kuna venye tulikuwa tumetarget crime ita increase kwanza na in a high rate manze, juu maboy wengi job zao zilistop, kama ni madonda job zao zilistop. Kuna wengine bado tu walikuwa wamepata job kwa mabaa, kuna wengine walikuwa wamepata job kama waitress kwa mahoteli. Hadi ya mademu wetu walikuwa wanaingianga tao stripping, saa hii washaanza kufanya kuza bajia, kuza chipo, na mtu anafanya anapata ile daily income. So nakam ku appreciate God sana kwa kupea watu hii mind ya kuunderstand hii COVID inatudhulumu si wote, haidhulumu only watu tofauti. Hii COVID inakam kuumiza kila mwananchi, yani common mwananchi. Ndio unapata hadi kwa kila community unapata kama hapa hivi kwetu Koch tulikam na hii idea ya hakuna kuumizana, hakuna kuumizana, tulikuwa tunaita yani hakuna udingo tena. Whatever comes in ile small, kama ni food inapeanwa, tunajua kuna wale maboy ambao wamekuwa wakisuffer kwa hii community, wale maboy walikuwa labda wanategemea ile hoteli na zilifungwa. Saa hii tunapata kuna hizi food labda kama mbili tatu, labda Juliana amekaa na watu wawili wameleta food, amekaa na watu wengine anadai kuongelesha maboy. Saa hii na maboy hadi anajitokeza kusikiza word, maboy anajitokeza kusikiza boy mwenzao. Yaani saa hii niko proud juu peace iko everywhere in Korogocho. You can walk anyhow unadai hadi simu yako ikiwa kwa mkono. Juu kama mimi ndio mwizi na nakuchunga wewe, nani atakuibia? Unakaa kujiuliza kama mchungaji mwenyewe pastor anatuombea sisi wenyewe, nani anamuombea? Ni kumaanisha pia mwenyewe anajituma kwa Mwenyezi Mungu kivyake. So sisi kama maboy tukakam na hiyo heart, sisi kama robbers manze, sisi kama tulikuwa tumeishi kumizanga wazazi wetu ile enzi, acha niite wazazi wetu juu ndio wametulea. Saa hii tutaki hao watoi wenye si tunazaa wakam waanze kutuumiza in 5 years to come ama in 10 years to come. Kwa hati yangu yote yenye najua niko nayo, naweza try kuomba wale maboy wana feel like crime ndio ina pay, ni washow crime haipay. Crime una lose manze, crime unaweza lose family, unaweza lose hata your community, hata hao watu wenyewe bado unaibia, bado unaweza wa lose. So wale maboy wako pale hivyo wana feel like wanaweza move on na crime, wenye wana feel ndio wameanza kuingia kwa crime saa hii. Kama saa hii generation ya saa hii maboy wanaumia sana, juu ndio unapata ndio wanajiingiza kwa hizi mambo gigenje, hizi maufala za kuchukua ile kidogo ya ule mtu mwenye anapata. So na feel tu like maboy tunaweza give back kenye tuko nayo, like whatever it's talent, kenye tu una feel unaweza give back manze kwa community yako, I give back ndio hadi wale wenye wana feel kudo hiyo crime, wenye wako kwa hiyo crime, wenye wana feel kudo vitu zingine weird, wakuwe na change yao ya life.
His vision is to create a park that will draw the attention of tourists here at Korogocho as one of the ways of transforming the youths and creating revenue equally to his group that he has got very high hopes on it, that goes by the name Comb Green.
Tuko kwa park ya Comb Green, wanaitwa maboy wa Comb Green cause ni maboy wa Mereform, ni mareformer wakakam na idea ya kutengeneza park mahali walikuwa wanafanyia crime. Still bado hii ndio vision ya mine pia mimi mahali nilikuwa nafanyia crime High Ridge, nitengeneze park kama hii na hao maboy bado tumechange nao. So mimi kwanza mentor wa mine kwa hati ya mine ni Okinda, wakiwa na Wiseman hapo hivyo.
Juu wao ndio walikuwa ngoma tag kusema hii area, lakini sasa hao ndio wanamentor maboy hii area kuendelea kutengeneza parks kama hizi more and more.
But Gaddafi only has one plea.
Whoever feel like anaweza come, anaweza chip in with anything manze, well wishers, government, watu wa serikali, mtu yoyote, hata wewe individual, wewe uko hapo ambaye wewe ni mwananchi common kama mimi, unaweza give heart yako kama mimi venye na give heart yangu kwa community. You give all you can to those people who are in need, and na mtu yoyote anaweza feel ku come in coach, his most, yeye na hiyo anakam nayo na venye yeye ako most welcome.
The current government had promised him job opportunities, more so to the youths, and this promise is still being awaited, even as the World Bank Organization in 2017 proved that job opportunities are measured in three stages: abundance, efficiency, and collectivity. These three attributes are the most important in the development of a country. Having a job is not just enough. Job opportunities contribute to the status of life, for it is only the opportunities and jobs that are key influencers to many people's income. In economy, the results of work contribute in collectivity. The growth of economy held in huge depth if the government still has the youths at heart.